Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbab Rasulillah, baada kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tunakumbushana faida na fadhila ambazo zinapatikana katika kumswalia Mtume Muhammad. Mtume Muhammad anasema, man salla alayya salatan sallallahu alayha biha ashara marra wa man salla alayya ashara marra sallallahu alayha biha mi'ata marra. Mtume anasema mtu yoyote atakayeniswalia mimi mara moja tu, basi Mwenyezi Mungu yeye anamswalia mara 10. Na ukiniswalia mimi mara 10, basi yeye Allah anakuswalia mara 100, 100 kwa 1000. Na ukiambiwa kama Allah anakuswalia swala kutoka kwa Allah, manake ni rahma zake Allah anakuteremshia wewe mwenye kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kumswalia Mtume kuna faida nyingi sana na kuna faida kubwa sana. Inshallah khairi katika maisha yako, dumu na as-salatu ala nabi. Lakini swala za Mtume ziko nyingi, na kila swala ya Mtume ina maana yake, na kila swala ya Mtume ina faida zake. Nimetoa faida nyingi hapa za swala za Mtume, lakini nitaendelea kutoa faida mbalimbali ambazo zinapatikana katika as-salatu ala nabi. Sasa leo nimekuletea swala ya Mtume hii ambao maelezo yake anasema mwanachuoni, man qalaha khamsatu marra kanat lahu fida'un minan nar. Anasema tena, man qalaha, mtu yoyote atakayesoma swala hii ya Mtume khamsa marra, mara tano, basi kanat lahu fida'un minan nar, mtu huyo ataepushwa na moto wa Jahannam. Swala hii ya Mtume Muhammad ukiisoma mara tano tu, basi utaepushwa na moto wa Jahannam, utaepushwa na moto wa Jahannam, maana yake Jahannam hutoigusa. Allah hatakuingiza kabisa katika moto wa Jahannam ukiisoma swala hii ya Mtume mara tano tu kwa siku, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni usiku, iwe ni jioni, iwe ni alfajiri, au iwe baada ya kipindi cha swala, wakati wowote utakapoisoma hii swala Mtume mara tano tu kwa siku, basi Allah atakuepusha na moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Swala yenyewe inasema hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad mattasalat al-uyun bin nadari wa tazkhurufatil arduna bil matari wa hajja hajin wa atamari wa labba wa nahari wa tafa bil baiti wa qabbala al hajar. Narudia tena, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadi mattasalat al-uyun bin nadari wa tazkhurufatil arduna bil matari wa hajja hajin wa atamar wa labba wa nahar wa tafa bil baiti wa qabbala al hajar. Narudia tena, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad mattasalat al-uyun bin nadari wa tazkharafat al-arduna bil matari wa hajja hajun wa atamari wa labba wa nahari wa tafa bil baiti wa qabbala al hajar. Swala hii ya Mtume ukiisoma mara tano tu kwa siku, anasema Mtume, Allah atakuepusha, itakuwa ni fidaa minan nar, utaepushwa na moto wa Jahannam. Kwa inshallah khairi, ukipata swala hii ya Mtume hakikisha kwa siku isome mara tano tu, Allah atakufanyia wepesi na utaona maajabu yake. Inshallah khairi. Mimi sina la ziada isipokuwa tu namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Mswalie Mtume kwa sala hizi utapata faida kubwa inshallah. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi